Go.
Okay, kwa majina wananijua kama Hat. Saa hii sasa nimeshajua maadui wa Mheshimiwa Rais Ruto ni NTV. NTV wana time saa ile Ruto amesha appoint cabinet. Saa ile Ruto amesha appoint cabinet, ODM ameingia ndani ya serikali, NTV wanaenda kwa mochari kufanya investigation. Wanasema ati kuna over 40, 50 bodies za maGen Z. Au si maGen Z? Au ni magoons wenye walienda kuiba ma supermarket town, wenye walienda kuvunja hizi ma supermarket. Mimi nasema Mheshimiwa Ruto ni mweupe kama pamba. Haitakuwa mnaenda kusema ati sasa Ruto ameshaingia kwa serikali, ameappoint cabinet, ameleta Mbadi amempatia finance, ameleta Opiyo Wandayi amempatia mambo na mafuta, ameleta Oparanya, alafu mnakuja kusema ati Ruto yeye ndo anahusikana na hizi mabodi. Tunawaambia nyinyi NTV, kumbe nyinyi ndo adui ya Ruto. Mbona sasa ile Ruto ameshatengeneza serikali, nyinyi ndo mnaenda kuharibia Ruto jina. Mimi ninasema NTV, nyinyi ndo adui ya Ruto. Mheshimiwa Ruto, tuma ndio waende wa investigate NTV, maana NTV inataka kukuharibia jina. Mheshimiwa Ruto sasa anafaa anone, anafaa aongeze makaunda suit, anafaa atembee na amani. Sasa hii mnaenda ati mnafanya investigation ati over 50 bodies ziko ndani ya mochari. Mimi nasema hivi, muachane na Mheshimiwa Ruto, muache kutafutia Mheshimiwa Ruto makosa, muache kutafutia Mheshimiwa Ruto makosa. Yeye ni rais, anataka kuwa na amani, ametukumbuka vijana, amepeleka finance Nyanza. Sisi tunataka tuone tutakuwa tunafanya nini. Tunashikana kama vijana 10, tunaenda tunachukua loan, tunajenga, tunafanya mabiashara. Sasa Ruto sasa ni mweupe kama pamba, na mwingine anakuja kuongea hapa. Mimi nasema NTV, Mheshimiwa Ruto, uamke tu kwa ndoto na useme NTV X, maana hao ndio wanataka kukumaliza. Wanataka kukumaliza Mheshimiwa Rais. Kama sisi wa Kenya tumekubali, tumesema Ruto endelea tena. Ni nani anasema Ruto must go?
Mimi.
Hakuna mwenye atasema Ruto must go. Tunasema Ruto afanye kazi, Ruto aendeleshe taifa, Ruto afungue miradi, vijana wapate kazi. Hatutakubali ati sisi mnakuja kutupanga panga hapa kama mkate, mnatupanga kama tosi za mkate, mnataka kutuzungusha zungusha kama wazimu.
Ni wewe tu.
Tumekataa kabisa. Mheshimiwa Rais apatiwe nafasi afanye kazi. Miaka 2 Mheshimiwa Rais hajakuwa akifanya kazi. Amekuwa ako na ile ni kutetemeka, amekuwa ni ile ana amani, amekuwa ni ile yani hayuko stable. Sasa hii Mheshimiwa Rais anaenda kuwa stable, maana baba ameshaingia hapo. Na baba wakati alishikana na Uhuru, serikali siliendelea mpaka Uhuru akamaliza na amani. Kwa hivyo baba mahali yuko lazima amani ikue. Wanasema mahali wazee wako
Sasa jamani, kuna clip yake sijui ni ya jana sijui ni ya juzi akitusi
hakutakosekana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais, chungana na hii NTV, chungana na hao.
Citizen wamekulipa.
Tumekataa. Na mimi nasema tutakuwa tu tukiwatch tu Citizen na media zingine.
Oh, tumeona Citizen wamekulipa ugonge NTV.
Unaona? Kwa sababu itakuwa sasa ile rais amesha form government, mnaenda kufanya investigation.
Sisi tuko na Ramogi bana.
Investigation ya nini? Mbona hamkufanya investigation hapo? Mbona sasa ile Raila hapo ameungana na Ruto, hamkufanya investigation? Sasa hii baba ameshaunganika, anataka kwenda AU aache amani Kenya, mnataka kuacha kama mumeharibu maji. Maji ikiwa nyeupe bwana, uweke ng'ombe, hiyo maji inabadilika na hamtatubadilisha. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Wakenya sasa hii ni waunganike. Mimi nasema nyinyi Gen Z ambaye mnasema kesho mtakuwa CBD, tunawaambia mujaribu, mujaribu mtaona.
Ongea peke yako si
Tumekataa kabisa. Mimi kama Hat nitasimama na kusema Ruto fanya kazi. Nitasimama na kusema hivyo. Haitakuwa ati kila saa ni Samoei Ruto. Hata suruali ya bibi ikitoka ni Samoei Ruto. Hata sijui unga nini ugali ikiungua ni Samoei Ruto. Hapana. Sasa ni Ruto apatiwe nafasi afanye kazi. Tunasema hizi media zote zenye zinafanya investigation, mfanye kitu chenye mnajua kitawa benefit ama kitawafanyia nini. Sasa sisi wa Kenya tumekataa. Tunasema tawe, hatutaki sahi kuchanganywa, kukorogwa.
Kama sukari kwa chai. Tumekataa. Kama mimi Hat nasema Ruto continue to work, na tunakukaribisha Jacaranda. Ruto, nikimalizia nasema hivi, kabla uende Nyanza, kabla uende Western, safari yako ikuwe ni hapa Jacaranda. Tumekungojea Ruto, tumekungojea na nguvu, tunakuhitaji. Hata niko na mtu wako hapa Ruto, huyu ni mtu wako, tuko na yeye hapa. Si Ruto akuja hapa.
Niongee.
Ruto akuja hapa.
Mimi nasema Ruto kwanza sikuje hapa. Kwa kwanza kabisa.
We, Ruto, tunataka ukuje hapa kwanza ndo uweke safari ya kwenda Kisumu na Nyanza, Kisumu na Western.
Ruto aende Kisumu kwanza.
Maana sasa wewe ni rais wetu, wewe ni mweupe kama pamba, wewe ni mtamu kama asali, wewe ndo sasa tunakuita, wewe ndo malikia wetu na wewe ndo mfalme wetu.
Ndio.